I was shot at 18 years old by a bullet in Lebanon. So I became paraplegic in wheelchair. And after I got married with a French girl, I came to France. And in France, I started sports and adventures.
Moja kwa moja ni kutoka katika lango kuu la njia hii ya Marangu, na hapa nipo na rafiki zangu ambao ni watalii ambao wana changamoto hii ya ulemavu, lakini pasi kujali changamoto yao, kutoka Lebanoni sasa wanaianza safari yao kuelekea mlima wa Kilimanjaro.
Pole pole.
Pole pole. Pole pole.
Walking or rolling in wheelchair or up, the life is continue. And I jumped a parachute. I crossed the sea in the pirogue, Polynesian pirogue. And now with my friends, I said, why not to climb the Kilimanjaro before we climb the Everest?
My message to all the handicapped here and all over the world, to have a target in something they like to do and try to work hard for it, and they will reach it. Actually, we are sitting in a wheelchair, but we are trying to pick up our life as people as we did before. So it doesn't, we don't have some walls. We try to overcome all the things that come against us.
Kwa ujasiri mkubwa wako tayari kuianza safari yao ya kuipanda mlima Kilimanjaro, na wamenidokeza hapa watahakikisha wanafika katika kilele cha mlima Kilimanjaro ambacho ni Uhuru Peak. Heko kwa shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA, heko kwa kampuni ya Tanzania Specialist ambao wamehakikisha wamejipanga kinaba ubaga. Watu hawa wenye changamoto ya wheelchair wanaiona ladha ya mlima Kilimanjaro.
Mlima huu kila mtu anaweza akapanda, kama mnavyoona wenzetu hapa wana changamoto zao, lakini wanapanda na watafika chini ya uongozi wa hii Tanzania Specialist ambao wamebobea kwenye kazi hii. Hivyo nawahamasisha watu wote wenye changamoto wafike mlima Kilimanjaro na watapanda.
Kwa uzoefu tu, sio mara yetu ya kwanza kupokea wageni wenye changamoto kama hizi. Kwa namna yoyote ile, mgeni yoyote yule anaweza akapanda Kilimanjaro, aidha kwenye wheelchair. Miundombinu ni rafiki na watoa huduma wamejipanga na wako tayari kwa ajili ya kutoa huduma hii kwa wageni wa aina yoyote ile wanaokuja kupanda mlima Kilimanjaro.
Tumejipanga vizuri kwa ajili ya tukio hili kuhakikisha wageni hawa wanafika katika kilele cha Kilimanjaro, na tunaomba wengine pia wenye changamoto kama hii ya miguu wajitokeze kwa hali na mali.
Na pengine ni mara yenu ya ngapi kupandisha wageni wenye changamoto kama hii?
Kwa wageni wawili ni mara yetu ya kwanza, lakini tulishakuwa na grupu lingine kubwa tu na tuko tayari kwa ajili ya kufanya kazi kama hizi.
You guys, I wish you a good safari.
Asante sana.
Please, please, please.
Asante sana.
You have really touched my heart and I wish you all the best.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.